Ene githaka.
Sherehe za mwaka huu za muungano wa wakulima wanaoishi pembeni mwa msitu wa Mlima Kenya Naromoru, kaunti ya Nyeri.
Tumeweza kuachieve.
Seneta wa kaunti ya Nyeri Wahome Wamatinga na afisa wa misitu wa eneo hili John Bori wamezitaka jamii zinazoishi karibu na misitu zishiriki shughuli ya kupanda miche ambayo kwa miaka michache ijayo itakomaa na kuchangia katika juhudi za kitaifa za kuongeza ekari za misitu nchini.
We are encouraging the government, both the national and the county government, to work closely with the CFA so that they can not only make them functional, but they can also be giving them budgetary assistance to be able to protect the forest, because they are the immediate neighbors of the forest. They benefit directly from the forest.
The CFA contributed in plantation establishment by contributing seedlings from their own nursery, where the government does not pump in money. We give technical support and the advice, okay? And I said that last year alone, we planted 75,000 seedlings from the CFA nursery. And this amounts to 900,000 at the bare minimum.
Juhudi hizi zitakazofanywa kupitia mpango wa Shamba System wanasema zitazipa jamii hizi mapato na kuongeza uzalishaji wa vyakula.
Tukipewa hii mashamba ya msitu tukuwe tunalima, tupewe mashamba mingi, miti ikikatwa tukapewa tukalima, tunaona tutasaidia hata serikali, sababu watu wale walikuwa na njaa tutawapea chakula, ama hiyo chakula itakuwa rahisi hata wakinunua.
Haya yanajiri huku jamii za wafugaji katika bonde la Ufa zikionywa dhidi ya kulisha mifugo kwenye miji.
But I think in some countries they went extreme, and any animals found in public will even be slaughtered and taken to less privileged institutions. Before we go there, let us sound a caution to our herders that you cannot be frustrating the government effort.
Ni onyo ambalo limetolewa na mshirikishi wa bonde la Ufa Maalim Mohammed wakati wa uzinduzi wa shughuli ya upanzi wa miti. Kamau Mwangi, K24, Naromoru, kaunti ya Nyeri.